Mwanaharakati Sativa, naweza nikamwita hivyo, mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakiongelea siasa. Sasa siku ya hii leo Sativa amevunja ukimya juu ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, Freeman Aikaeli Mbowe. Kwanza alishare screenshot ya picha ambayo ilipostiwa na Jambo ikimuonyesha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa anawasili katika ukumbi wa pale Dodoma, siku ambapo siku hii leo kulikuwa na uzinduzi wa dira ya mwaka 2050. Sasa caption aliyoandika Sativa ndio imefanya ni kufanyie hii story hapa. Sativa ameandika, najitahidi sana kutoongelea mambo ya Mbowe kwa heshima nilionayo kwake. Niliongea mengi mabaya kipindi cha uchaguzi wa chama juu ya Mbowe, na baada ya uchaguzi niliomba msamaha kwa heshima kuwa ilikuwa sehemu za harakati za uchaguzi na kumnadi Lissu. Yameongelewa mengi hasa kipindi hiki cha Chauma kumuhusu yeye. Nimejitenga na hizo story kabisa. Kuna imani inaniambia sio kweli kwa sababu ya heshima alionayo moyoni mwangu. Hii leo hapana. Tundu Lissu yupo jela, tuliambiwa alienda kumuona mara moja tu, hajawahi kwenda mahakamani kama wanavyofanya wanachama wengine. Niliamini kwa sababu ya majukumu huenda imechangia. Leo unamuona kwenye mbanga za Samia inakata kinoma, sema fresh, acha niendelee kumlindia heshima yake iliyopo kwangu, ila ulinzi naona utanishinda siku za usoni. Hashtag tutakuwepo. Sasa kimsingi yeye ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na comment ni nyingi sana. Naona Aunty Lulu amekuja comment hapa. Pia ni mwanaharakati huyu, ameandika mimi hata kumheshimu sina cha kufanya. Ni mheshimu, ameuza wenzie kwa muda mrefu, hakuwa na uzalendo na chama kupita Lissu, imefanya awajue snitchi. Jamani, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kimsingi anasema kwamba hawezi kumheshimu Mbowe. Huyu mwingine ameandika huyu ndio shahidi wa siri asiyetaka kuonekana. Mtu mwingine ameandika mimi jana niliwaambia wale mashahidi wa siri ni Mbowe na Eliko, ona sasa. Mtu mwingine ameandika Freeman Mbowe mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ametoka Mikocheni hadi Dodoma kuhudhuria dira ya taifa, lakini kutoka Mikocheni mpaka Kisutu kuhudhuria kesi ya mwenyekiti wake Tundu Lissu ameshindwa. Freeman Mbowe alipopewa kesi ya ugaidi Tundu Lissu akiwa kwenye matibabu. Okay, sawa. Komenti yake ni nyingi sana, yani ni ndefu mno. Mtu mwingine ameandika huyu baba alikuwa anatucheleweshaga sana. Mtu mwingine ameandika yule alikuwa anatumia heshima yake kwa maslahi binafsi. Mtu mwingine ameandika siku zote uongo haudumu. Mtu mwingine ameandika sasa mbona Lissu alipopigwa risasi Rais Samia alitoka Dar mpaka Nairobi kumuona Lissu. Wewe uliyeandika utumbo huu ulikuwa kijijini kwenu hata habari huna. Mbona leo Lissu hana heshima kwa Rais Samia? Mtu mwingine ameandika Mbowe mnafiki, na inawezekana yeye amechangia kwa kiasi fulani Lissu kuwa mahabusu. Amini kwamba. Mtu mwingine ameandika huyu baba ndumila kuwili. Kimsingi hiyo ni posti ya Sativa. Hajaishia hapo. Kuna hii nyingine ameandika kwenye utambulisho hapo Mbowe kasimama kundi gani? Kauliza swali. Kuna posti nyingine ameandika Mbowe anashiriki uzinduzi wa dira 2050 ambayo wanachama aliyokuwa anawaongoza wanatekwa na kupotezwa kila siku. Kwa mantiki hiyo anashiriki kusapoti watekaji watumalize wabaki wao tu huko 2050. Kushirikiana na serikali hii ni kubariki utekaji unaoendelea kwenye nchi. Hiyo ni posti ya pili. Mtu mwingine ameandika posti nyingine Sativa ameandika tunahangaika kuwajua mashahidi wa siri, usikute naye yumo, ndio maana wanataka mashahidi wafichwe. Sasa kimsingi amekuja tena ameandika tuvushe mwamba tuvushe. Ameandika nikikumbuka ile ngoma ya tuvushe mwamba tuvushe ndio nachoka kabisa. Hapa mwamba ana watafutia wakoloni weusi mapicha ya kuweka barabarani kwenye mabango makubwa yale ya mama ni msikivu. Hizo ndizo baadhi ya posti kutoka kwa mwanaharakati huyu Sativa. Kimsingi siku ya hii leo wanaharakati Wanakosa cha kuandika juu ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikael Mbowe, huku wakisema alikuwa wapi na kwa nini amekuwa kimya kwa kipindi chote hiki ambacho mambo mengi yameendelea kutokea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia kwa nini hajawahi kuenda mahakamani hata siku moja kwa ajili ya kwenda kumjulia hali mwenyekiti Tundu Antipas Lissu ambaye sasa hivi kimsingi anasota gerezani kwa makosa makubwa mawili. Kosa la kwanza ikiwa ni uhaini, lakini la pili ikiwa ni kusambaza taarifa za uongo. Hii ni VOT Media, tumechangamka. Nini maoni yako kufuatia ujumbe huu wa Sativa?